Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kitabu cha Enoki ama maono ya Enoki sehemu ya 4. Kumbuka nimekuangazia sehemu ya kwanza mpaka ya tatu. Hii ni sehemu ya 4, maono ya Enoki. Katika sehemu hii Enoki anasema kuanguka kwa malaika na uharibifu wa watu. Sehemu ya 4, kuanguka kwa malaika na uharibifu wa watu. Haya ni maono ya Enoki sehemu ya 4. Nikaona tena kwa macho yangu kama nililala, nami nikaona mbingu juu, na tazama nyota ikashuka kutoka mbinguni, ikadondoka, ikala na kula kati ya hizo ng'ombe. Na baada ya hapo nikaona ng'ombe mkubwa na mweusi, na tazama wote walibadilisha maduka yao na malisho pia, na ng'ombe zao, wakaanza kuishi pamoja. Na tena nikaona katika maono, nikatazama mbingu, na tazama nikaona nyota nyingi zitashuka na kujitupa chini kutoka mbinguni kwenda nyota hiyo ya kwanza. Nao wakawa ng'ombe katika wanyama hao na kula pamoja nao. Nikawaangalia nikaona, na tazama wote wakaacha wajumbe wao kama farasi, wakaanza kufunika ng'ombe, nao wote wakajawa na tembo, ngamia na punda. Na ng'ombe wote wakawaogopa juu yao, wakaanza kuumwa na meno yao na kula na kupiga na pembe zao. Nao wakaanza tena kula hizo pembe, na tazama watoto wote wa dunia walianza kutetemeka na kutetemeka mbele yao na kuwatoroka. Haya ni maono ya Enoki sehemu ya 4. Ni fupi sana, ni sehemu ya 4 maono ya Enoki, akisema kuanguka kwa malaika na uharibifu wa watu. Hapa Enoki amefumba mafumbo mengi. Kwa mafumbo zaidi basi usikose kututumia ujumbe wetu kwenye WhatsApp, basi na sisi tutakutafasiria mafumbo ya Enoki. Hii ni sehemu ya 4 akisema kuanguka kwa malaika na uharibifu wa watu. Hapa Enoki amefumba hawa malaika kwa kutumia ng'ombe na binadamu kama farasi na kadhalika.